Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kwa kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki kinazungumzia juu ya kupanda na kuvuna, na katika kitabu cha Zaburi pia tufungue Zaburi 126. Kitabu cha Zaburi 126. Kitabu cha Zaburi 126 taanzia mstari wa 5. Biblia inasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia Paulo anazungumza juu ya aina mbili za kupanda. Anazungumza juu ya aina mbili za kupanda. Kuna aina moja kupanda katika mwili na aina ya pili kupanda katika roho. Sema kupanda katika mwili na kupanda katika roho. Hizi aina zote mbili zina matokeo. Ukipanda katika mwili utavuna. Ukipanda katika roho utavuna. Maeneo yote mawili yana matokeo ya kuvuna. Kwa hiyo inategemea unapanda katika eneo lipi. Kama unapanda katika mwili utavuna. Kama unapanda katika roho utafanya nini? Utavuna. Sema amen. Kile kitabu cha Zaburi kinazungumzia juu ya kupanda kwa machozi. Kwenye kitabu cha Zaburi anaposema kupanda kwa machozi, anazungumzia habari ya upandaji katika roho. Kupanda katika mwili hakuna machozi, isipokuwa mavuno yake ndio yana machozi. Sema amen. Tuko pamoja. Tukipanda katika mwili hakuna machozi, utapanda huku unacheka, ila unapovuna unavuna kwa machozi. Sema amen. Nitakupa mfano mmoja wa mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yeye alipanda hila. Ukipanda hila utatendewa hila. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Nataka mshike mkono mwenzao. Ukipanda hila utatendewa hila. Ukipanda chuki utafanyiwa hivyo hivyo. Naona watu leo wamekasirika kabisa kabisa. Mshike mkono mwenzao mwambie, ukipanda hila lazima utavuna. Ukipanda chuki lazima utavuna. Kwa vyovyote vile lazima utavuna. Ndio mwandishi anazungumza hapa. Sema amen. Sasa Yakobo walizaliwa wawili kwenye nyumba ya baba yao Isaka. Esau alikuwa mkubwa, Yakobo alikuwa mdogo. Na kawaida ya taifa la Israeli na hata kwenye mataifa yetu, hata kwenye kabila zetu, mara nyingi anayepewa urithi ni mtu gani? Wa kwanza. Kwa hiyo maandiko yanazungumza kwenye kile kitabu cha Mwanzo pale. Kitabu cha Mwanzo pale. Nisingependa nisome kwa sababu tunafahamu. Sema amen. Wakati ulipofika Wa Isaka kwamba sasa amekuwa mzee na anataka ambariki mwanawe mkubwa, lakini macho ya Isaka yamepofuka, haoni. Akamwambia, akamuita mwanawe Yakobo, akamuita Esau, akamwambia mwanangu njoo. Akasema miaka yangu ya kuishi naona imefikia mwisho. Sasa nataka ukanitafutie mawindo, ulete chakula kwangu nile, halafu ninywe, halafu nifurahi, halafu roho yangu ikubariki. Sema amen. Mshike mkono mwambie mwenzako, baraka huwezi kuzipata kirejaleja. Zina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ni haki yake kabisa Esau abarikiwe. Lakini Isaka akamwambia, kanitafutie nini kwanza? Mawindo, kanitafutie nyama uniletee. Wakati Esau anaenda, Yakobo wakakaa na mama yake. Kumbe mama yake alikuwa anasikia kwamba Isaka anataka kumbariki Esau. Kwa hiyo akamuita mwanawe Yakobo. Na hao watu wazee hao wawili, baba alimpenda Esau kwa sababu alikuwa anamletea nyama, na Yakobo alipendwa na mama yake kwa sababu alikuwa anakaa jikoni, anasaidia kazi za jikoni. Kwa kila mmoja alikuwa na mtu wake anampenda. Sisi tusifanye hivyo, tuwapende wote. Sema amina. Kwa kila mmoja ana wa kwake. Maandiko yanazungumza, haleluya, kwamba mama yake wa Yakobo akamwambia, mwanangu, kama kuna siku ya muhimu katika maisha yako ni leo. Kuna baraka ambazo baba yako anataka kuziachilia hapa, na anataka kumwachilia Esau. Sasa amemtuma kutafuta mawindo. Nataka wewe sasa ukachukue ndama pale zizini, mlete, nichinje, tutengeneze chakula kizuri, na mimi najua chakula alichokipenda baba yako. Halafu upeleke, halafu akubariki. Sema amen. Wakazungumza walioweza kuyazungumza, lakini mwisho wakakubaliana. Sema amen. Akaambia sasa mimi mwili wangu ni laini, lakini mwenzangu mwili wake una nini? Una manyoya. Na kwenye Biblia inasema malaika. Naona una manyoya. Sasa mwenzangu na manyoya, mimi wa kwangu laini. Je, nikienda pale halafu baba akagusa mwili wangu akagundua kwamba mimi sio nani? Sio Esau, sitapata laana. Akaambia hamna, fanya utaratibu, lete ngozi, baba yako haoni. Sema amen. Lete ngozi yenye manyoya, weka hapa, weka hapa, weka shingoni. Na ukienda jitahidi kuchukua sauti ya ndugu yako. Jitahidi. Sema amen. Sijui kama tuko pamoja. Na maandiko yanasema basi Yakobo akaenda. Ameweka ngozi hapa, ameweka ngozi hapa. Halafu akamwambia Isaka, baba yangu, nimekuja, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wa kwanza, na nimekuletea mawindo, chakula chopenda ule, unibariki. Akasema wewe ni mwanangu Esau? Akasema ndio. Mbona imekuwa haraka sana? Akasema Mungu wako amenifanikisha. Haleluya. Tuko pamoja hapo. Tuko pamoja hapo. Mungu wako amenifanikisha. Akamwambia kweli? Hey. Akasema hebu njoo hapa. Sogea hapa karibu na mimi. Akasema hebu sogea hapa. Akamwambia hebu njoo, weka shingo yako hapa. Lengo lake apapase. Akampelekea ile shingo yenye nini? Yenye manyoya. Lete mkono, akaleta mkono wenye nini? Wenye manyoya, wenye ngozi. Baba anasema Mwili ni Esau, lakini sauti ni Yakobo. Akasema hamna, leo kifua tu kinanisumbua na koa koa vibaya kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akafanya mpaka baba yake akafanyaje? Akambariki. Alipombariki mama yake akasema, ndugu yako atakuua, maana umechukua baraka zake, kimbia. Maandiko yanasema akakimbia. Unajua alikokwenda kusimamia ni kwa Labani, kwa mjomba. Yaani amekimbia, aliposimamia ni kwa Labani, kwa mjomba. Alipofika kwa mjomba akakuta kuna mabinti wawili. Sema amen. Raheli na nani? Na Lea. Akampenda nani? Akampenda Raheli. Lea alikuwa na macho kumchuzi. Macho kumchuzi maana yake ana makengeza. Akiangalia huku wewe unamuona kama anaangalia huku, kumbe anaangalia huku. Na maandiko anasema kwa sababu ya macho yake hakupendwa. Sema amen. Na kwa hiyo Yakobo akampenda Raheli kuliko nani? Kuliko Lea. Sijui kama tuko pamoja watumishi wa Bwana. Akamwambia mjomba wake, mimi nataka kuoa. Nimempenda binti hapa anaitwa Raheli, nataka nimuoe. Akamwambia, bwana, huwezi kumchukua hivi hivi. Miaka mingapi? 7. Na unajua ukipenda miaka 7 unaona kama siku moja. Akakimbizana miaka 7 ilipofika tu, akaangalia na tarehe, akamwambia mzee, mjomba, siku zimefanya nini? Zimefika, nipe mke wangu. Akamwambia hapa kwetu harusi inakuaga usiku. Sijui kama tuko pamoja. Harusi hapa ni nini? Usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia, nahakikisha unakaa chumbani kwako, na tutahakikisha chumbani kwako hakuna taa wala hakuna kiberiti, giza. Na wakatuma na watu kuna kuhakikisha kuna taa kuna kiberiti. Sema amen. Sijui kama tuko pamoja, tupungiane mkono amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kilichotokea? Wakachukua shela wakamvalisha nani? Lea. Na wakawa wanaimba nyimbo zinaweza zungumza nani? Raheli. Na jamaa yuko chumbani anasubiri, anasikia sauti ya Raheli, anaimbiwa, anajua Raheli anafanya nini? Anakuja. Nyimbo zikaimbwa, Raheli akaingizwa ndani. Kuingia mle ndani, akisikiliza sauti, ambia, hivi wewe ni Lea au Raheli? Akasema mimi ni Lea. Mbona sauti kama ni wewe? Mimi Raheli. Sauti mbona kama Lea? Nasikia tu kifua kifua tu hivi. Alipoamka asubuhi, macho kumchuzi. Sijui kama tuko pamoja. Sijui kama tuko pamoja watumishi wa Bwana. Nafikiri alipokwenda kwa baba yake, kwa mzee yule, akamwambia umefanyaje? Atamwambia ulipanda na unafanya nini? Unavuna. Wewe baba yako alikuwa haoni na ulitumia nafasi ya kutokuona kumdanganya. Ndugu yako alikuwa na manyoleo, ukachukua kingozi ukaivaa. Haleluya! Sasa umepata ulichovuna, ulichopanda. Sema amina. Sema amina. Sijui kama tuko pamoja. Na ukipanda kidogo unavuna sana. Hiyo ilikuwa namba 1, anavuna namba 1. Lakini namba 2, watoto wake wote 11. 11 wakaja na nguo ya Yusufu.
Wamebeba nguo ya Yusufu, wanamwambia hebu angalia hii ya nani? Akasema ya mwanangu Yusufu. Yeye alidanganya baba yake mmoja, watoto wake 11 wamekuja kumdanganya. Sema amina. Sijasikia amina watumishi wa Bwana ya kutosha. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie kwamba utavuna kile ulichopanda. Nataka umtikise kabisa namna hii, mwambie ndugu yangu, angalia unachopanda, utavuna tu. Ukifanya hila utavuna. Tuko pamoja watumishi wa Bwana hapa. Na hichi nataka kuambia watumishi wa Mungu, wachungaji mlioko hapa, tuko pamoja. Nataka unipungie mkono na kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hukutoka vizuri kwa baba yako wa kiroho utavuna. Narudia tena, kama hukutoka vizuri kwa baba yako wa kiroho utavuna. Hao watoto unaowalea leo na wao watakugeuka. Ili upone, rudi katubu. Sema amen. Hata kama baba yako alikuwaje, bado ni baba yako. Mimi na mzee wangu hapa Mzarubi tumeelewa na baba huyu wa kiroho. Alikuwa mkali, alikuwa anaingia kanisani na lungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaingia na lungu kanisani na anatuimbisha nyimbo, anasema mabwege changamkeni. Na huo wimbo alikuwa amezoea, anaweza kuimbisha hata nusu saa nzima. Mabwege changamkeni. Sisi tunapokea tumekombolewa, tumekombolewa na damu ya Yesu. Anaongeza tena machizi changamkeni, tumekombolewa. Na wakati mwingine haleluya, huyo ndio alikuwa baba yetu wa kiroho. Wakati mwingine anakusimamisha huko kama pale, anakuambia Dennis, unasimama kama mshale, chwa, toka nje. Halafu hakuna swali, hujui umekosea nini. Unaenda nje unakaa mpaka ibada inaisha. Na jioni unarudi, unaenda kwake nyumbani, unaenda kumwambia baba nisamehe. Anakuambia nimeshakusamehe. Sasa niambie kosa langu. Sasa nimekwambia nimekusamehe. Imeishia hapo. Unakuja kanisani baada ya wiki mbili tatu tena, Dennis toka nje. Miaka ile tulikuwa tunapiga pambio namna hii. Tulikuwa tunapiga pambio bila kuyumba, yani hutakiwi kucheza. Ile kufanya namna hii kidogo namna hii ni dhambi. Gitaa haliingii kanisani. Si unakumbuka eh? Gitaa haliingii kanisani. Gitaa dhambi. Ukifanya hivi kidogo lungu. Kwa hiyo mnapiga makofi kama, lakini makofi siku hizi sijui makofi yako wapi. Yaani wakati ule wa Pentekoste walijulikana kwa makofi na kulia. Makofi kulia, mpaka kanisa likaitwa kanisa la kulia. Leo ni la kushoto. Kwa sababu leo watu hawalii. Nimesikia tu mama mmoja hapa analialia hapa. Amenikumbusha mbali. Mmoja. Lakini wengine tukisema simama, tunasimama. Tunaomba, cha, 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 cha. Mtu akianza kuimbisha inakaa kama unazima koroboi. Imeshaisha, watu wamekaa macho meupe. Lakini walikuwa mkali. Siku moja tulikuwa na piga Yesu makofi na vigelegele. Labda nikupe maandiko mengine, andiko moja. Alafu niingie sehemu ya pili.
Ezekieli 34. Nisomee Ezekieli 34 18 19.
Ezekieli 34
18 19.
18 19, Biblia inasema, je, mwaona ya kuwa neno dogo ninyi kulishwa malisho mema, hata mkawa hamna budi kukanyaga kwa miguu yenu yaliyosalia, na kuwa mmekunywa maji yaliyo safi, nanyi hamna budi kuyatibua kwa miguu yaliyobaki? Na kwa habari za kondoo zangu, wao wanakula hayo mliyoyakanyaga kwa miguu yenu, nao wanakunywa maji mliyoyatibua kwa miguu yenu.
Sema amen. Nataka nirudie tena wasikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 34:18. Hebu nataka rudie nyuma yangu, sema, je, mwaona ya kuwa neno dogo ninyi kulishwa malisho mema hata mkawa hamna budi kuyakanyaga kwa miguu yenu yaliyosalia, na ya kuwa mmekunywa maji yaliyo safi nanyi hamna budi kuyatibua kwa miguu yaliyobaki? Na kwa habari ya kondoo zangu, wao wanakula hayo mliyoyakanyaga kwa miguu yenu, na mnakunywa maji yaliyotibua kwa miguu yenu. Sema amina. Anasema, je, umeona ni neno dogo? Ukitoka mahali kama ni kwa baba yako, usitibue maji uliyokunywa, usikanyage maji uliyokunywa. Bado kuna kondoo wa Bwana wanakunywa maji hayo. Sema amina. Nasikia amina watu wachache, watumishi wa Bwana. Hebu nataka unipungie mkono kama unaelewa ninachokizungumza. Pia kelele, sema amen. Tuko pamoja. Kama wewe umetoka kwenye nyumba ya Mungu, umelelewa hapo, umetunzwa hapo, umehifadhiwa hapo, mpaka umekuwa, mpaka umefikia hapo uliko, unamjua Mungu. Usifike mahali pa kumtukana mkunga. Usifike mahali pa kumtukana baba. Pale ambako ulilelewa, yale bado maji ya watu bado wanakunywa yale maji. Sema amina. Kama natoka toka kimya kimya. Kama tukubaliana tuseme amen. Lakini jioni leo sasa nazungumzia juu ya kupanda katika roho. Katika kitabu kile Zaburi 127, maneno yale ambayo tuliyosoma pale 127, tarudia tena yale maneno tuliyosoma pale 126, samahani. Nataka turudie pamoja. Sema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azikwapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Sema amen. Mistari hii inazungumza juu ya kupanda kwa machozi. Na katika utumishi wangu nimeendelea kumtumikia Mungu, nikagundua kwamba kuna aina mbili za kupanda kwa machozi, na hizi ni aina ngumu. Aina ya kwanza ni maombi, kupanda kwa maombi, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu unayemtafuta Mungu, kuwa mtu wa machozi, kukaa kwenye magoti ni gharama. Kuomba ni gharama. Kuchukua masaa yako mengi mbele za Bwana ni gharama. Na hiyo watu wengi wamekwepa kwa sababu ni gharama. Ukimwambia mtu kufanya kitu kingine chochote anaweza kufanya, anaweza kuimba, anaweza kufanya hivi, anaweza kufanya hivi, lakini kuomba ni gharama ya kulipa. Kwa yoyote anayehitaji kuona matokeo katika huduma yake, huwezi kukwepa kuomba. Sema amen. Nataka unipungie mkono kama unanielewa ninachokizungumza. Sema amina ya kutosha.
Hebu mshike mkono, mwambie mwenzako huwezi kukwepa kuomba. Mimi ni mwaka 90, nakumbuka mwaka 90, mwaka 90 kabisa huo. Pale Dodoma tulikuwa na mkutano mkuu, mkutano wetu mkuu wa wachungaji. Na miaka ile tulikuwa bado sio wengi sana. Tulikuwa tunafanya hapo Dodoma mjini, katikati ya mji pale Dodoma. Kwa hiyo askofu mkuu wametuita hapo. Haleluya. Tumekuja pale wachungaji. Na kipindi kile hali ya maisha ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo wazee wetu wakasema kama kuna watu ambao wana nyumba za kufikia wakafikia huko, kama kuna majirani, kama kuna ndugu zako, kama kuna nani, mkafikie kule. Lakini kama huna pa kulala basi utalala kanisani. Tulikuwa tunalala kwenye mabenchi. Sasa mimi bahati nzuri nilikuwa na mwenzangu mwana polisi. Nikaenda kule. Nilipokwenda kumbe yule polisi ana rafiki yake mchungaji. Mchungaji naye tukakutana kule. Haleluya. Tulipokutana, haleluya. Sasa jioni tumepewa chumba kimoja. Chumba kimoja ili kwamba tulale pamoja. Tukalala hapo pamoja jioni. Wakati tunalala pamoja nilikuwa na shauku kama nilivyowaambia jana, nilikuwa na shauku sana ya kujua mambo ya Mungu zaidi na kutamani kujua nitafikaje mbali. Sasa nikawa namwambia yule mwenzangu, nikamwambia bwana, hivi tutafanyaje? Akasema mambo ya kutafuta Mungu yana gharama. Mchungaji mwenzangu akamwambia ndio, pamoja na gharama, uniambie ikoje gharama? Akasema hiyo haina shida, ina gharama, iko njia rahisi hapa. Sasa kitu cha ajabu alichoniambia, akaniambia unaona hii? Akanionyesha kitu fulani kinafanya kazi 1 2 3 4. Akasema unaona hii inafanya kazi, hutakiwi kufunga, unatakiwa kula sana, lakini pia na kufanya zinaa na mwanamke mweupe. Nikamwambia wewe unafanya? Akasema hey. Nikamwambia kwa habari ya mbinguni? Akasema nani ajuae? Huyo mtu. Nikamwambia sasa, kuanzia sasa tunapoongea na wewe, mimi silali na wewe hapa. Nikamwambia silali na wewe hapa. Aidha wewe uondoke au mimi niondoke, siwezi kulala na wewe. Mimi nikaondoka. Akasema afadhali nikalale kanisani kuliko kulala na mtu kama. Lakini cha ajabu ndugu zangu, huyo mtu namjua, amewavuta wengi kwenye nchi hii. Na wengi wamemfuatilia. Wengi wamemfuata, makanisa mengi mengine yamekatika wamemfuata. Lakini hana maombi. Naunga mkono watumishi wa Mungu hapa kwamba yoyote utakayemuona anatumia chumvi, maji, magadi na nini, anakwepa maombi. Maombi ni gharama ya kulipwa. Sema amina ya kutosha. Nataka unipungie mkono kama unanielewa watumishi wa Bwana. Hebu mwambie mwenzako maombi ni gharama ya kulipwa. Usipoomba hakuna matokeo. Lazima uombe. Lazima utafute Mungu. Lazima ukae kwa masaa ya kutosha nyumbani mwa Bwana. Tafuta mahali pako pa kuomba kila siku. Kazi yetu sisi ni kuomba. Haleluya. Na ukiona huwezi kuomba, ni afadhali uache kazi ya Mungu. Yaani usiendelee kuwa mchungaji ambaye kwa kweli huombi. Utakuwa unabagua wale watoto. Wale watoto wanakuja pale wapate msaada, wanakuta mchungaji hana maombi. Wakimbilie wapi? Ukiona kimbilia kwenye maji na nini, wakati mwingine tusiwalaumu. Ukiona kimbilia kule kwenye chumvi, kwenye magari, tusiwalaumu, tujiulize sisi tumechukua hatua kiasi gani ya kumtafuta Mungu. Na kuomba sio karama. Kuomba ni kujitoa. Nasikia ndio ya watu wachache. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie lazima uombe. Na kama hutashindwa kuomba, acha uchungaji.
Utaanza kuona ishara, utaanza kuona maajabu, utaanza kuona miujiza, utaanza kuona watu waliofunguliwa kwa sababu wewe umeomba. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mawili matatu ya furaha. Lakini jambo lingine la muhimu ni kupanda kwa kutoa. Kupanda kwa kutoa. Unapojifunza juu ya kupanda kwa kutoa, nina vipengele kama 6 hivi vya muhimu kwa mtu ambaye atakwenda kupanda na kutoa kwa kutoa. Namba 1, kipengele cha kwanza, ni muhimu ujue kila unachopewa au kila ulicho nacho umepewa na Mungu. Nirudie tena. Ni muhimu ujue kila ulicho nacho umepewa na Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Nitasoma mstari ule wa 12 na 13. Kitabu cha Torati sura Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 na 13. Biblia inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya kondoo, ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na dhahabu yako na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari unaofuata, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa. Mstari wa 17, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Sema amen. Sema amen. Hebu nataka useme, Bwana Mungu wangu ndiye unayenipa nguvu ya kupata utajiri. Nataka uweke mikono hivi miwili juu. Sema asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ndio umenipa nguvu ya kuwa hivi nilivyo leo. Pasipo wewe siwezi na nisingeweza. Sema amen. Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu ndio aliyewapa kila kitu alicho nacho? Narudia tena, wangapi wanaamini ya kwamba Bwana amekupa kila ulicho nacho? Ukigeuka kushoto, ukigeuka kulia, ukigeuka nyuma, ukigeuka mbele, chochote ulicho nacho umepewa na Bwana. Weka mkono wako hapo juu. Pia kelele, sema amen. Kwa kweli mimi ndivyo ninavyojua na ndivyo Biblia inavyosema. Si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, si kwa akili yako, si kwa maarifa yako, si kwa usomi wako, ni Mungu amekupa hiyo nguvu. Na ndio maana, haleluya, unaweza kuona mtu amesoma sana, hata amesomea mambo ya uchumi, anakwenda kukopa kwa aliyeishia la 4. Yaani wa darasa la 4 ndio ana pesa. Huyu aliyesomea uchumi hana hela. Kuna matajiri hawana elimu, hawana maarifa, lakini wana pesa. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa nini Mungu anagawa? Na huyu sio kwamba amepata kwa uwezo wake, lakini kuna nguvu ya Mungu imepita hapo, amepokea. Kama tunakubaliana tuseme amina, watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupa nguvu. Tunaelewana? Na mimi naamini kabisa ni kweli kwamba tunamtumikia Mungu, lakini kuna ahadi ya Mungu ya kutubariki, na Mungu anakwenda kutubariki katika jina la Yesu sasa hivi. Sema amina, watumishi wa Bwana. Ninakumbuka kwamba wakati tumeanza kazi ya Mungu miaka ya 90, mimi nimewaambia jana, tulikuwa hatuna chochote, tulikuwa tuna pesa, hali Ni mbaya, tulikuwa tunakuja kwenye mikutano na mifuko ya lambo. Sio kweli jamani? Na mifuko ya lambo. Tunakuja kwenye mikutano na mifuko ya lambo. Mimi nakumbuka wakati fulani hata kulala kwenye kile chumba cha kanisani, ile shuka tangu imenunuliwa haijafuliwa. Hata hiyo hela ya kufua nguo haina. Kwa hiyo mtu anangoja taa zimezima ndio anafanya nini? Anatoa shuka. Na asubuhi anawahi kabla taa hazijawaka. Tulikuwa na hali mbaya sana. Tulikuwa hatuna chochote. Na hata watu walitudharau na walifikiri kwamba dini ya walokole ni watu wasio na chochote. Lakini leo nenda Dodoma kwenye mkutano mkuu wa wachungaji, ni kama wabunge wamejaa pale. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Ongeza sauti yako, sema amina. Bwana ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri na tutapata zaidi. Hapo mshike mkono mwenzako, mwambie hivi, wewe utakuwa unashangaza sana. Bwana umwambie, mwambie utakuwa unashangaza sana kama umepewa harufu tu ya hela umechanganyikiwa. Harufu. Harufu. Mungu bado ana mpango wa kubariki maisha yako sana, ainue maisha yako sana. Sema amina, watumishi wa Bwana. Watu wawe na magari, watu wawe na majumba makubwa. Sema amina. Hapa anasema hata mtakapojenga nyumba nzuri, sio mradi nyumba, nyumba ya maana kwenye eneo lako hilo, kijiji chako, wewe iwe ndio nyumba yako ya kwanza nzuri. Nasikia amina watu wachache hapa. Na mimi naamini napoangalia kule mbele yetu tunakokwenda, Bwana anakwenda kulibariki hili kanisa kwa namna ya ajabu sana. Sema amina watumishi wa Bwana. Pokea, sema amina. Kama nakwenda mimi, pokea hayo niliyozungumza sasa. Bwana akuinue, Bwana akufanikishe, Bwana akupe pesa, Bwana akupe gari, Bwana akupe nyumba, Bwana akupe maisha, Bwana akupe hela za kutosha. Sema amina. Na usichanganyikiwe. Usichanganyikiwe. Wala kila Mwizarudi hajachanganyikiwa. Hawa kila Mwizarudi wana hela. Amekwambia hapa asubuhi, amesema yeye mwenyewe napata 10 na ngapi? 18, 20 kwa mwezi. Wamechanganyikiwa hao. Sasa wewe umepata 1000 tu kutokana na watu. Mwisho Mungu anasema yule usimpe, ukimpa atachanganyikiwa, abaki hivyo hivyo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema ukishabarikiwa wanasema huyu ni Freemason. Nikasema huyu anayesema Freemason ni nani? Kwa sababu huyo hajaumba chochote. Lakini Mungu wetu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, na vyote vinavyojaza dunia ni mali yangu. Sasa mali yake awapi watu gani? Sasa hapa watoto wake jamani. Pia kelele sema mtumishi wa Bwana. Amen. Wakisema Freemason, namwambia mimi na free Yesu, na free Jesus, mwenye hela zaidi ya huyo Freemason. Kama tunakubaliana wote tuseme amen. Nikikaa hapa macho yangu naona matajiri mmejaa hapa. Watu wenye hela za kutosha, watu wenye nyumba nzuri, watu waliofanikiwa. Sikiliza, sisi Mungu wetu sio yule ambaye hana macho au ana macho haoni, ana miguu tembei, ana mikono haifanyi kazi. Tuna Mungu mwenye uwezo anayeweza kufanya usiku ukawa mchana, aliyefanya mahali ambako hakuna njia pakawa na njia, aliyesema mahali pa jangwa ataweka chemchemi ya uzima. Kama tunakubaliana wote tuseme amen. Hebu sema asante Yesu, asante Yesu kwa kunibariki. Sema tena asante Yesu Unibariki, umenipa vyote. Haleluya! Piga kelele, sema amina. Kama tuko pamoja tuseme amen. Wangapi wanaamini ya kwamba vyote wamepewa na Bwana? Sema amina. Sasa nisikilize. Sasa nisikilize. Namba mbili. Ni muhimu ujue kuwa kila unachopewa ndani yake kuna mkate na kuna mbegu. Kuna mkate na kuna mbegu. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10. Nataka tusome pamoja, wewe soma nyuma yangu. Sema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Rudia tena, sema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Sasa mshike mkono mwenzio mwambie, kila tunachopewa.
Kila tunachopewa
Shike tena mkono mwambie, kila tunachopewa ndani ya hicho kuna mkate na kuna mbegu.
na kuna mbegu.
Sema amen.
Amen.
Na huyu Paulo anapozungumza hapa, anazungumza na watu wa Israeli ambao chakula chao kikubwa kilikuwa nini? Mkate. Kama angelikuwa leo yuko hapa, angesema kuna wali na kuna mbegu. Angekuwa Dodoma angesema kuna ugali na kuna mbegu. Angekuwa Moshi angesema kuna ndizi na kuna mbegu. Sema amen. Hebu rudia tena nyuma yangu, sema kila ninachopewa ndani yake kuna mkate na kuna mbegu, kuna chakula na kuna mbegu. Sema amen. Namba tatu, nataka hii uelewe. Namba tatu, mkate ni kwa ajili yako kutumia kula. Mkate ni kwa ajili yako kula. Yaani Mungu anapotoa mkate anakupa wewe ili ule. Sema amen. Nataka tena mshike mkono mwenzio mwambie mkate ni kwa ajili yako ule. Lakini namba 4, mbegu ni ya kupanda, sio ya kula. Mwambie mwenzako hatuli mbegu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapo haleluya zimekuwa ndogo. Mshike mkono mwenzako mwambie mbegu hatuli. Mbegu tunapanda. Tuko pamoja? Kwa lazima ufahamu kwamba kuna mbegu na kuna nini? Na kuna mkate. Kila unachopewa katika maisha yako kuna mbegu na kuna mkate. Mkate ni wa kula, lakini mbegu tunafanyaje? Tunapanda. Hata kama njaa kali, wewe waulize wazee wa zamani, hawali, wanachukua zile mbegu wanaweka mahali fulani. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana baka hapa. Siku moja mwaka wa 95, kama nilivyoeleza siku ya jana kwamba nilikuwa na hali mbaya sana ya maisha, lakini nilikuwa nimejifunza swala la kuamini, kuwa na imani.
Nilizungumza sana juu ya imani. Kwa hiyo nikawa naifundisha. Na huyo baba yetu wa kiroho ambaye nimewazungumza na mzee Mwizarubi, yeye alikuwa sana mtu wa somo la imani. Alikuwa anakuja na mwanawe ana tumbo kubwa. Alishamuombea zamani, hatujui alimuombea lini. Sasa mtoto akija anaimba, anakuja hapo anapoimba mabega changamkeni, yule mtoto amemweka hapo, tumbo kubwa hivi. Halafu naposema kwamba sasa tumfanyie maombi, huyu nilishamuombea, huyu ameshapona huyu. Kwa hiyo harudii kuombea mara mbili. Akishaombea mara moja imeshatosha hapo. Hata kama muujiza hujaonekana hapa, anasema tayari muujiza ushafanyika. Na unajua kilichotokea? Mtoto akapona baadaye. Tukashangaa tu tumbo limepotea. Sasa tukajifunza imani. Na mimi nikawa nachukua ile nafasi ya kuendelea kujifunza, kujifunza, kujifunza. Nikaamini, nikasema nitakuwa mtu wa kwanza kujenga ghorofa Kongwa. Sema amina. Nasikia amina watu wachache. Nikasema nitakuwa mtu wa kwanza kujenga ghorofa Kongwa. Sasa nikawa natamka, na nikitamka watu wanacheka mpaka wanangaliana. Anayezungumza hivi ana viatu namba 10 tena vya kupewa. Lakini nazungumza juu ya kujenga jengo la ghorofa, nasema sema amina. Mwaka 95 nikasikia ndani naambiwa. Sasa na nilikuwa nimeshakiri kwa zaidi ya miaka 10 na hakuna matokeo. Lakini nakiri, nikija kanisani nakiri lazima nitajenga ghorofa, nitakuwa mtu wa kwanza. Mwaka 95 nikasikia ndani, sasa nenda kachukue kiwanja. Sema amen. Nikaenda halmashauri, nikawaambia naomba kiwanja, nataka kujenga ghorofa hapa katikati ya mji. Wakaniangalia kutoka machoni mpaka chini. Halafu akaniuliza, wewe unajua ghorofa? Halafu na mimi nikawaambia, mimi nikawa nawashangaa, na nyie mnaona ghorofa kitu cha ajabu sana, kwa sababu ghorofa ilikuwepo wakati wa kina Elia. Elia alipanda ghorofani miaka 4000 iliyopita. Leo bado mnaona ghorofa kama kitu cha ajabu sana. Hawakunipa kiwanja, lakini matokeo yake mmoja kati ya wafanyakazi akaniuzia kiwanja chake hapo hapo katikati ya mji. Nikapata kiwanja. Nikamshukuru Mungu. Sema amina. Pia kelele, sema amina. Sasa haleluya. Nikati naendelea, siku moja niko barabarani natembea, nikamwona mama mmoja ananikazia macho. Sasa nilipoona ananikazia macho, nikamwambia mimi naitwa Mchungaji Dennis. Akasema hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba unaweza kuwa ni wewe. Nimeambiwa habari zako, mimi ni manager wa benki, nimehamia hapa na wiki kama 3, nimeambiwa habari zako, nilitaka nikuone, samahani. Nikamwambia basi karibu ofisini. Basi akaja ofisini. Akaja akaniambia mimi nimetokea Kigoma, baadaye nikaenda Kiomboi, na nimetoka Kiomboi nimekuja hapa. Nikiwa Kigoma kule nilikuwa mfanyakazi wa benki wa kawaida, na mume wangu naye alikuwa manager wa benki. Mume wangu akaamua kuacha kazi ya benki, akasema anakwenda kufanya biashara Dar es Salaam. Sasa tangu ameondoka ni zaidi ya miaka 14. Hatuna mawasiliano, hatujui yuko wapi. Nimepata kazi, nimeendelea na kazi, nikapata cheo, nikapelekwa Kiomboi, nimetoka Kiomboi nikaletwa hapa. Nimeambiwa habari zako. Nikasema naomba uniombee ili Mungu amrudishe mume wangu, tujue yuko wapi. Nikamwambia sawa. Tukaomba pale, baadaye nikaona anatoa bahasha. Akanikabidhi bahasha. Kufungua bahasha shilingi 340,000. Huo ni mwaka 1995. Yaani ndio ninaona kwa mara ya kwanza 340,000 ndio kwa mara ya kwanza nimepata mahela mengi. Nikarudi nyumbani mbio, nikamwambia mama, mama, tumepata kiwanja na pesa ya kuanza kujenga. Tutoa fungu la 10, Inayobaki tunaingia kwenye ujenzi. Nilipolala usiku nikaambiwa hiyo hela sio yako. Hiyo hela nenda ukawanunulia wajane vitenge na sukari na kila kitu pamoja ya yatima. 340,000. Nilipokucha asubuhi nikamwambia mama, nimeambiwa hii hela sio yetu. Sasa tukaamua tukaenda Dodoma tukanunua vitenge, tukanunua sukari, tukanunua vitu vingine tukaleta. Tulipoleta pale, haleluya, Jumapili tunagawa vitenge, tuna vitenge vya nguvu. Wajane tunawaita wanakuja mbele, wanapewa vitenge, wanalia mpaka wanaanguka chini. Tumemaliza pale, haleluya. Sasa unajua hiyo hela umepata kwa mara ya kwanza, halafu umekwenda kuuza, umekwenda kuitoa kule. Kitu cha ajabu sana, baada tu ya mwezi mmoja nikasikia mtu ananipigia simu kutokea huko Arusha. Unaenda kupokea simu kwenye nyumba ya mtu mwingine kule. Akaniambia, nimesikia unajenga ghorofa. Nikasema ndio. Akasema kuna milioni 5 zako hapa. Sijakaakaa, haleluya. Mwingine tena, mama mmoja amepewa kazi ya kuzungukia, akalipa milioni 4 na milioni 5 ikawa milioni 9. Sijakaakaa, nimeenda kwenye site yangu nikakuta kuna mchanga kama tripu 12. Nani ameweka mchanga? Narudi nyumbani, haleluya, namwambia mama, kuna mtu mkorofi ameweka mchanga kwenye site yetu. Bado tunaongea ongea, ikaja gari ya hospitali, akaambia samahani mchungaji, kuna mahali fulani nimeambia ni site yenu. Nikasema ndio. Akasema nimeweka mchanga tripu 12, lakini sijapata amani, nimelazimishwa, nimeleta ule mchanga. Usimwambie mtu, maana hata kanisani kwangu sijafanya. Tukajenga, tukajenga. Wewe fikiri nyumba ya ghorofa kwa mara ya kwanza nilijenga mwaka 1997. Nikajenga. Lakini nilipanda na Mungu aliniongoza nipande. Sema amina. Pekee sema amina ya kutosha. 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 Ndugu zangu, jioni ya leo nataka kukuambia wazi, chochote utakachopanda utavuna. Kama utajitoa kwa nguvu kubwa kupanda zaidi, utavuna zaidi. Mimi namfahamu huyu mzee na mke wake, wajua mpaka wamefikia hapa, wana hela hela, wanafanya nini? Ni watu wala ile roho ya kutoa, wanatoa, wanatoka, ndio walivyoendelea kutoa, wanaendelea kutoa, wanaendelea kutoa, ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kuwabariki zaidi. Sema amina, tumisho Bwana. Nasikia amina watu wachache. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie kwamba lazima upande. Lazima upande ili uvune. Haleluya. Haleluya. Kitu ambacho siku moja unajua Mungu amenisaidia, nimetembea tembea kidogo. Sasa wakati nimeenda Kenya, nimeenda pale Mombasa, nimemkuta mtu mmoja anaitwa Bishop Lai. Nafikiri namfahamu. Sasa Bishop Lai, haleluya, akawa anatoa ushuhuda, anasema nilialikwa kuwa mnenaji mahali fulani, nchi fulani za Ulaya kule. Lakini nilipokwenda nilichukua ndege yangu, nilichukua ndege ya abiria nikaenda kule. Nilipokwenda nikakuta kumbe sio mnenaji mmoja, tulikuwa watano. Lakini katika wale watano, wenzangu wanne wote wamekuja na ndege zao. Ni mimi tu nimekuja na ndege ya abiria. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani Mungu atupeleke viwango vingine.
Tamani twende viwango vingine. Yaani tupelekwe viwango vingine kabisa. Neema ya Mungu ije juu yetu, mkono wa Mungu uje juu yetu, twende viwango vingine kabisa. Katika utumishi wetu twende viwango vingine. Mungu afungue milango. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afungue milango, lakini haiwezekani bila kupanda. Hii itakuwa ndoto kwako kama hautapanda. Narudia tena, hapa na kaza. Mshike mkono mwenzako mwambie chochote unachopanda. Mwambie ukipanda kwa ulegevu utavuna hivyo hivyo. Mungu ni mwaminifu, amesema hivi, hadhihakiwi. Hafanyi nini? Hafanyaje? Hadhihakiwi. Utakachopanda ndugu yangu. Watu wakikupokea magari unaruka. Pokea matrekta unaruka, utalika mpaka pachimbike. Hakuna matokeo mpaka utakapoanza kujua kupanda. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naona watu wanadanganywa huko, pokeeni, pokeeni, kanyageni mafuta. Maandiko yanasema wazi, Mungu hazihakiwi. Sasa sikiliza. Namba 5, ni muhimu ujue tunapopanda tunachagua mbegu za kupanda. Ni kweli sio kweli? Tunachagua mbegu. Wale wazee wa zamani, siku hizi ndio tunaenda tunanunua madukani mbegu. Lakini nazungumzia zile mbegu original za zamani. Watu wanapovuna mahindi halafu wanapoleta nyumbani, wana kazi ya kuchagua mbegu zilizo nawiri vizuri, ziko vizuri, ndio wanazitunza kwa ajili ya kupanda. Zile ambazo zimekonda konda ndio mnasaga mnakula. Kama unahitaji kuona mavuno, lazima upande mbegu iliyo bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja hapo? Mwambie mwenzako lazima upande mbegu iliyo bora.
Lazima upande mbegu iliyo
Haleluya, watumishi wa Bwana. Usipande mbegu kana kwamba unachagua chagua vimbegu vya vibovu bovu ndio unapeleka.
Bagamoyo
Vimechoka choka.
iwe yako yote.
Nilipokuwa Zambia, nikaambiwa unaona hii kwenye picha, kuna picha. Kulikuwa na mapicha kwenye chuo fulani pale Zambia. Wanaonyesha picha za mama mmoja amejenga nyumba makanisa 50. Sasa ile kanisa linaonyesha picha za yule mama. Sasa hivi ameshakuwa mzee, amefariki. Wasema amejenga nyumba 50 kama kanisa makubwa. Anaenda mahali ananunua uwanja kwenye mji, halafu anajenga kanisa, akimaliza anamkabidhi askofu. Anambia askofu, weka mtu. Tafuta mchungaji, weka hapo. Anaondoka hapo, anaenda mji mwingine, anajenga kanisa lingine. Kadri alivyoendelea kufanya hivyo, ndivyo kadri Mungu alivyozidi kumuongezea na kumuongezea na kumuongezea. Sasa tunapotaka kuvuna, lazima tupande mbegu iliyo nzuri. Sema amen. Kama tunakubaliana tuseme amina ya kutosha. Lakini namba 6, lazima upande kwenye ardhi yenye rutuba. Upande kwenye ardhi yenye rutuba. Hatupandagi mbegu kila ardhi. Sehemu za kupanda katika roho kuna maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kwa baba yako wa kiroho. Baba yako wa kiroho, sijui kama uliwahi kumkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo utasoma kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Eneo la kwanza ambalo unaweza kupanda na kupata matokeo mazuri kwa baba yako wa kiroho pia. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Na wakati mwingine wachungaji, baba yako wa kiroho anaweza kuwa askofu wako wa jimbo, pamoja na yule aliyekuzaa, lakini yule anayekulea sasa. Maana wachungaji wote, baba yako wa kiroho si askofu wa jimbo, anakulea pale. Tuko pamoja. Eneo la pili ni kwenye nyumba ya Mungu. Kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza pale mstari wa 8 na mstari wa 9. Naomba unisomee mtumishi wa Mungu pale Manase. Sema amen. Eneo la pili ni kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya. Pale kanisani kwangu pale Kongwa hapa, nina mara nyingi natoa ushuhuda huu kwa sababu kama kuna mahali ambako palikuwa na umaskini wa hali ya juu sana ni Kongwa. Amen. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba maskini wowote wakikamatwa Dodoma, wakikamatwa hapa Dar es Salaam, wanasema watu wa wapi? Wa Dodoma. Hata kama Mchaga, mradi yeye anaombaomba mguu mjini, watajua huyu ni wa wapi? Wa Dodoma. Ni kweli sio kweli? Hapa ni kweli. Na kwenye mkoa wa Dodoma, pamoja na umaskini uliokuwepo mkubwa, lakini eneo ambalo liliathirika zaidi ni Kongwa. Kulikuwa na hali mbaya sana, kwa sababu kulikuwa hakuna maji, hakuna mvua, hakuna kila kitu. Hali ni mbaya. Watu walikuwa wakija pale anakimbia Kongwa, akiletwa hata kama ni kazi, akiletwa pale akiangalia tu hali ile kwenye gari anasema mimi sishuki, naenda, kama hawatanipangia sehemu nyingine naacha kazi. Kulikuwa na vumbi lilikuwa linatimka pale dakika 20 mpaka nusu saa, giza. Maji, mtu akienda leo kuchota maji atatoka, atapokea ndoo moja, kesho jioni anapata ndoo moja. Kwa hiyo watu walikuwa wakai, hali ni mbaya sana. Na hapo ndipo mimi nimekaa pale. Kanisani tulikuwa watu 17 hivi, 17, 18. Wakawa wanaita kanisa la Mzee Tito, kwa sababu ilikuwa wote kama familia moja, kanisa la familia. Mzee Tito sasa ndio kama ndio mwenyewe sasa. Kwa hiyo kanisa la Mzee Tito watu 17. Ndani ya watu 17 mfanyakazi mwalimu wa shule ya msingi mmoja, lakini wote hali ni mbaya, na mji mzima hali ni mbaya. Haleluya. Kulikuwa na makunguru pale, yalikuwa yanazunguka zunguka pale, mji wote kuna makunguru yanazunguka. Jioni yote yanakwenda kwenye mti mmoja, yanapanda kwenye mti mmoja, kama mibuyu mitatu hivi, yanakaa hapo juu, yakikaa mpaka majani huyaoni, yanajaa. Asubuhi yanatawanyika, na watu walikuwa wanajua ni kunguru tu. Siku moja, lakini hali ni mbaya. Halafu ukitembea unasikia kama unataka kuchanganyikiwa, kukimbia kwa ajili ya uzito wa hali ya hewa ya pale. Nguvu za giza zilikuwa kubwa sana. Na mimi ni mchungaji wa 7 pale. Mchungaji sita walishakimbia. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikaona hali hii ni ngumu mno, hatuwezi kutoka hapa. Ikabidi nikae na wale washirika wachache kanisani. Nikamwambia hii hali hatuwezi kutoka, lazima tuchukue hatua za makusudi. Sema amen. Hatua gani baba? Nikasema tutaingia kwenye maombi ambayo siku ya kwanza Usipochukua hatua hakuna matokeo. Utakuta huko hapo hapo unapiga tu. Sasa tuingia kwenye maombi. Nilikuwa na mzee mmoja, huyo mzee Tito huyo alikuwa na mama yake. Wewe fikiria mzee Tito amezaliwa mwaka 22. Sasa mama yake alikuwa ni mama yake mzazi, huyo mzee Tito alikuwa wa 4. Yule mdalatalita. Sasa mama naye ni mshirika. Na nilikuwa na wazee wa kanisa wanne. Wote wazee, yani mdogo alikuwa ndio mzee Tito. Na mkikaa kikao wote anasinzia. Haleluya. Nikawaambia tunaanza maombi. Siku ya kufungua hatujui. Nikafungua na huyo mzee sasa alikuwa karibu na miaka 100. Naye kaingia kwenye maombi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hatuli hatuli. Yule mfanyakazi mmoja nikamwambia, wewe utakuwa unaenda kazini, utakuwa na pea mbili za nguo. Pea moja ya kufanyia maombi hapa kanisani. Ya pili asubuhi ukiamka unavaa unaenda kazini. Ukitoka kazini usiende nyumbani, pitilizia kanisani. Maombi. Siku nne. Siku ya nne usiku ni kama nguvu ya Mungu iliporomoka pale. Tulisikia kama mporomoko. Nikashangaa karibu washirika robo ya washirika wale 17 wale mapepo yakaanza kulipuka. Natoka, natoka. Nguvu ya Mungu imeshuka. Unaweza kuona washirika ndani wana wanyisengenyaji, wanani, kumbe wana mapepo. Mapepo yakalipuka. Mmoja ndio akarushwa juu hivi, akaanguka chini pa. Yale pepo likasema, mji umeharibika. Mji umeharibika. Mnawaona hawa kunguru? Saa hizo ni saa 8 ya usiku. Mnaona hawa kunguru? Anasema hawa sio kunguru, ni sisi. Tumepewa kulinda mji huu. Asiwepo wa kupinga maendeleo, wala asiwepo wa kwenda hapa. Lakini tumeshindwa. Tumeshindwa. Yakarusha tena juu, yakarusha chini. Pa! Alipozinduka tukaendelea kumshukuru Mungu. Kulipokucha asubuhi hakuna kunguru hata mmoja. Mpaka leo. Sema amina tumisho Bwana. Sema amina tumisho Bwana. Sasa kutokea pale, haleluya, tukaanza kuona watu wanazidi kuongezeka, wanazidi kuongezeka, wanazidi kuongezeka, lakini hali zao za kiuchumi ziko chini sana. Sasa siku moja nilipata shida, niliugua. Kwa sababu wakati naanza ujenzi ule wa kanisa, wa ile nyumba yangu ya kwanza. Haleluya. Nilipowaambia washirika, waliposikia mchungaji anaanza kujenga, wakaanza kuambiana kwamba huyu mchungaji anajenga, hela anapata wapi kama sio za kwetu. Sasa hapa leo ni historia ndefu, lakini nikatisha kwamba niliingia kwenye kuugua. Sasa mimi nikasema sasa mimi sitawaambia utoaji, sitawaambia tena wasipotoe, lakini Mungu ninayemtumikia atajenga na macho yao yataona. Na ndio sasa ndio muujiza ukatokea ule niliokuambia wa kupata zile hela 340,000. Nikaanza kujenga, nikaanza kujenga. Kati jengo linaendelea nafurahi kweli kweli, nikamwambia siwaambii watoe, watakiona. Nikaanza kuugua. Niliugua sana. Nikalazwa mara mbili hospitali. Nikapelekwa Morogoro, hata kwa ndugu yangu kama nimefika wanafahamu. Huyu akanichukua na wengine, nikatibiwa mwisho mpaka kilo zangu zikabaki 40 kilo za mwili. Siku moja nilipopimwa nikakuta na kilo 40. Niko na mama. Kilo 40. Yule mwenye mzani alifikiri labda mbovu mzani. Akaupiga piga, akaupiga piga, sema kaa tena, nikakaa. Ilikuwa mzani wa barabarani. Akaona bado kilo 40. Ikabidi amwambie mke wangu, hebu kaa hapo, kaa hapo 87. Akajua sio mzani.
Mungu, nikamwambia leo nitamuuliza Mungu. Nikasema na Mungu kwa uchungu mkubwa. Nikamwambia Mungu, mimi nimekutumikia tangu ujana wangu wote. Sikumbuki kama nimekutenda dhambi mahali popote. Mbona umenipiga hivi Mungu? Nikamwambia siwezi kumlaumu shetani, kwa sababu shetani hawezi kunigusa wewe usipomruhusu. Ni wewe umenipiga. Nikasema leo ngoja nimpashe. Hata kama atanichukua lakini nimempasha.
Yes. Ndio.
Haleluya. Mungu atuvumiliaga tu jamani. Atuvumilie. Bwana akaniambia hujui unalo. Nikasikia sauti kabisa. Hujui unalo liomba. Ni kweli umekuwa ukinitumikia. Umekuwa busy na kazi yangu, lakini hujawa busy na mimi. Unaona? Umekuwa busy na kazi yangu, lakini hujawa busy na mimi. Muda wako mwingi unautumia kuzunguka kufanya kazi yangu, lakini huna muda na mimi wa kukaa kunisikiliza. Akasema sasa nimekuleta huku. Upo kwenye ugonjwa, amenileta Mungu huko ili nizungumze na wewe. Nikimaliza afya yako itarudi mara mbili. Kwa hiyo ukiniona hivi mimi na afya mara ngapi? Haleluya. Na afya mara mbili hapa. Kwani afya mpaka uwe mnene jamani? Si kwa sababu huna magonjwa, huna pressure, huna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tangu hapa sijaumwaumwa ovyo ovyo. Na afya mara mbili. Kwa Mungu akaniambia mambo mengi sana siku hiyo. Mambo mengine ni yalikuwa yanahusiana na kanisa kwa ujumla nchi, ambayo nilisemaga wakati fulani. Lakini lingine akaniambia, wewe umewafanya watu wangu wawe wezi na maskini. No. Umewafanya watu wangu wawe wezi na maskini. Kwa nini huambii watoe? Hawakutolei wewe, wanatolea mimi. Na kwa kuwa wamekuwa wezi, wamekuwa maskini. Nikamwambia Mungu, yaani Mungu akizungumza ndugu zangu inatisha. Nikasema Mungu basi, basi. Asubuhi yake namuuliza mtunza hazina, kuna shilingi ngapi huko kwenye mfuko wa hazina? Akanitajia alichonitajia. Nikamwambia wewe mwizi. Akasema eh? Nikasema eh? Mwizi wewe. Na watu wako wezi. Na Mungu hatawabariki. Wajua baadaye alienda kuambia wenzake, mchungaji kutoka huko aliko amepiga simu. Amesema ni mwizi. Wakasema inaonekana malaria imefanya nini? Haleluya. Kama tuko pamoja nataka unipungie mkono namna hii. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Kwa hiyo na ni kweli ni kama mwiba ulichomolewa chwa, maumivu yakaisha. Nikaanza kuona kama ule ugonjwa umevukiwa, haupo tena. Nikaanza kupata nguvu, nikaanza kupata nguvu, nikaanza kupata nguvu, wiki la kwanza, wiki la pili, nikajisikia na nguvu. Kwa hiyo nikarudi nyumbani, nikamwambia mama sasa turudi. Mama akapiga simu nyumbani. Wanarudi, tunarudi. Walifurahi kweli kweli. Baba bado alikuwa anajua sijui kama nitarudi. Wakaja kunipokea na ngoma stendi. Wanakuja na ngoma zao kuja kunipokea. Wakati wananipokea, mimi nashuka kwenye basi. Macho yangu yanaona wezi umenizunguka. Nikaanza kusikia ndani Nikajisikia uchungu, nikataka kulia, nikaanza kujikaza mpaka miguu inanyanyuka namna hii. Nitaka kulia. Mmoja akanishika, mchungaji, wewe usiombe, tunakuombea sisi. Kasema mwizi mwingine huyo anasema nisiombe. Nikawaambia mimi nataka kuongea na kanisa. Wakasema bado, maana sasa umepona lakini kilo bado hazijaenda haraka kule, bado unaonekana kama unapepesuka pepesuka. Sasa mchungaji, utulie kidogo. Wiki la kwanza nilitulia kwa tabu. Wiki ya pili kasema hapana, nataka nizungumze na ujumbe na kanisa. Wakanichukua nikaenda kanisani, wakanipa kitu, wakaniambia sasa mchungaji, wewe unaongea ujumbe wako uko umekaa. Kaambia sawa. Waliponipa mic, nilisikia nasimamishwa kama nguvu fulani imenishukia. Nikawaambia ninyi ni wezi na mmenitesa. Nikasema sijui nilisema nini. Nilipokuja kushangaa madhabahu imejaa watu. Wale watu walitoa siku ile milioni 30. Unaona? Na baada ya miezi mitatu walitoa karibu milioni 60. Wale wale watu. Tukajenga nyumba ikaisha. Nikaingia ndani. Si kama tunaelewana watumishi wa Bwana. Kabla sijaingia, siku moja Jumamosi, wakati naomba maombi sasa ya Jumapili kwa ajili ya kuomba kwamba Mungu nipe ujumbe wa Jumapili kuzungumza na watu wa Mungu, Bwana akanitokea akaniambia hivi, kesho usiende kuhubiri, nenda waambie watu wangu umaskini umekufa jana. Haleluya! Umaskini umekufa jana, nami nimeweka kwako kinywa cha baraka. Utatamka baraka na watu wale watabarikiwa. Utatamka neema juu ya watu wale watabarikiwa. Nitasikia nami nitawabariki wale watu. Sijasikia amina hapa ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Kwa hiyo Jumapili nikasimama nikaambia wapendwa, na ujumbe kutoka mbinguni. Bwana anasema umaskini umekufa jana, na kuanzia leo ninyi ni matajiri. Natangaza baraka kwenu, natangaza uzima kwenu, natangaza mafanikio kwenu, natangaza kuinuliwa kwenu. Piga kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Hebu piga kelele sema amina ya kutosha. Sasa nisikilize. Haleluya. Nikaingia kwenye nyumba na watu wale wakashangilia. Kilichotokea, watu hao hao ambao walijenga nyumba yangu kwa taabu, kwa mitulinga, wamejenga kanisa la gorofa la shilingi bilioni 1 na milioni 200 kijijini. Kanisa la gorofa la kuingia watu karibu 1500, karibu 2000. Tumejenga kijijini. Na Mungu amewafungulia milango mikubwa wale watu. Wamejenga manyumba yao, wana magari. Na habari njema kwako. Inawezekana haya yanayozungumza yakaonekana kama ni magumu, lakini ndugu zangu, hatuwezi kutoka hapa tulipo kama hatutajua kutoa. Narudia tena, kama hatutajua kutoa hatutatoka hapa tulipo. Na Mungu ni mwaminifu, anasema lazima utavuna kile ulichopanda. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, wewe sio mtu wa kupokea tu kila siku, ni mtu wa kutoa ili Bwana ayabariki maisha yako. Sema amen. Wangapi wamenielewa ninachokizungumza mchana wa leo? Pia kelele sema amina. Pia kelele sema amina. Hebu sema Bwana, naomba nisaidie kuanzia sasa, roho ya unyimifu, roho ya kujihurumia, toka mbele yangu, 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 kwa jina la Yesu. Roho ya kujihurumia, roho ya kujihurumia, kwa jina la Yesu ali hai, toka mbele yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tutakuwa na somo lingine. Tutakuwa na somo lingine. Lakini natamani kwamba Mungu atupeleke kwenye viwango vingine. Na hasa watu wa Dar es Salaam. Mungu awafungulie milango. Hasa watu wa Dar es Salaam. Mungu awafungulie milango. Makanisa ya Dar es Salaam yajengwe makubwa makubwa makubwa. Makanisa ya Dar es Salaam yawe na maelfu ya watu. Matajiri wa Dar es Salaam wahamie kwenye makanisa yetu. Sema amina. Yaani mtu mwenye kanisa dogo awe na kanisa la watu 1500. Hiyo inaitwa kanisa dogo. Lakini kuanzia 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 mpaka 50,000. Bwana afanye makanisa Dar es Salaam yajae maelfu ya watu. Sisikia amina wa kutosha. Kama uchangamki manake unataka 300 wewe. Na hili jiji hili lina watu milioni ngapi? Milioni 7 sasa. Fungu la 10 lake ni watu wangapi? 700,000. 700,000 mkigawana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu afungue milango. Mungu afanye maajabu. Mungu awekeze maono ndani yenu ambayo hayatazuiliwa na chochote kile. Neema ya Mungu iwe juu ya maono yenu. Mungu afungue milango. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Haleluya. Wangapi wanaamini kuwa na maelfu ya watoto? Wangapi wanaamini kuwa na maelfu ya watoto? Wangapi wanaamini kuwa na maelfu ya watoto? Na Mungu akufungulie mlango uwe na pesa. Ule mkutano wa juzi aliofanya mzee pale. Ule mkutano wa juzi aliofanya mzee. Sasa iwe hata mara mbili, na anaweza kufanya hivyo mchungaji mmoja tu. Yaani sio kanda yote. Mchungaji tu Zakaria anasema na kanisa langu nataka kufanya mkutano wa milioni 50. Na watu mle ndani wana pesa, wanatoa milioni 50, unafanyika mkutano. Maana sasa hivi tunavyokwenda kule mbele tutapitwa na dunia. Mimi siamini kwamba leo watu hawa ambao wanamwagia mwagia watu maji wawe na TV, halafu sisi ambao tuna Mungu tushindwe. Haiwezekani. Sisi ambao tumeanza siku nyingi, na wengine wametoka humu kanisani mwetu, na kama wametoka humu wamefikia huko, Mungu tuliye naye ni zaidi ya Mungu yoyote yule. Tuna Mungu wa kweli sisi. Tuna Mungu mwenye uwezo. Tuna Mungu mwenye nguvu. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Bwana wafungulie milango kuanzia sasa. Bwana ainue maisha yenu kuanzia sasa. Akupe maono ya kuona mbali. Amen. Ifike mahali mchungaji badala ya kwenda kufanya mkutano kutegemea sadaka za wale watu, wewe unaenda unasema nitawalisha huku, kusanya wachungaji, nitawapa nauli ya kwenda na kurudi, kusanya hayo makanisa, wote watakaa hapa, nitawalisha. Halafu mkutano huu utatangazwa kwenye TV, utatangazwa kwenye radio, utatangazwa kwenye vyombo vyote vya habari. Haiwezekani hawa ambao zamani walikuwa wanasema Roho Mtakatifu wanampinga, leo wamejazwa Roho Mtakatifu ambaye sisi ndio tunafahamu tuliyotoka naye, halafu wabebe vyombo vya habari vyote wao. Haiwezekani. Nakataa hiyo. Hiyo nakataa. Hiyo nakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana ainue maisha ya watu hapa. Sema amina. Wangapi tunakubaliana haya ninayozungumza? Mshike mkono mwambie kuanzia sasa anza kupanda. Nilitamani tupande, tuanze kupanda na leo hapa. Tupande hapa. Bwana ameanza kusema amina. Jamani, sema amina. Nataka tupande hapa leo hapa.
Sema amina, watumishi wa Bwana. Haleluya. Ili kuanzia hapa Mungu aanze kufanya uanze kwenda mbali. Na hichi tunachopanda hapa kitaingia kwenye kanda. Kifanye kazi kwenye kanda hii. Inawezekana mwaka ujao akasema nataka semina ya siku 7. Na pesa ipo. Lakini tunaenda kupanda hapa. Unajua kwa nini nazungumza hivi? Hii kutokutoa ni roho inayofanya kazi. Na lazima tuishughulikie kwa nguvu. Niliwaambia jana mahali nimeenda nimefanya haleluya semina. Nilipoambia mwenye milioni 1 na kuendelea, 95% walikuja mbele. Mpaka mtu mmoja ametoa bilioni 1. Sasa mimi nikajiuliza, hivi mpango mkakati tangu umeanza tumeshafika bilioni 1? Mpango mkakati tangu umeanza tumeshafika bilioni 1. Bilioni. Unaona? Halafu bilioni sasa kule ametoa mtu huyu. Sisi tunagombana mpaka wengine wanahama na kanisa. Ni kutokujua. Mimi naona huu mpango una lengo la kufanya na sisi pia tustawi. Kadri tunavyoendelea kutoa na kutoa na kutoa, Mungu atatuinua zaidi. Kwanza hata hiki tulichotoa ni kidogo sana. Sikia amina watumishi wa Bwana. Nataka unipungie mkono namna hii sasa. Sema amina. Sema amina. Pia kelele sema amina. Pia kelele sema amina. Tuko pamoja. Shike mkono mwambie mwenzako sasa tunaenda kupanda. Haya. Watakayetoa milioni moja moja waje hapa mbele. Milioni moja moja. Mwisho hii mwezi gani? Huu mwezi wa 10, wa 11, wa 12 mwisho. Mkimbia hapo. Unajua anapozungumza na maanisha. Ndugu zangu, nilifikiri wangetoka nusu ya milioni 1. Na hata kama una, ukishafanya hivyo kwa imani kuja hapa, Mungu atafungua milango kule. Na utashangaa hiyo hela itatokea, utapata. Na kutokea pale Mungu ataanza kufanya. Wewe fikiria, Mungu alimwambia Ibrahimu, mtoe Isaka. Kwani Mungu alikuwa na haja na Isaka? Mungu alikuwa na haja na Isaka? Mungu alikuwa na haja na Isaka? Lakini Mungu wakati Ibrahimu anampeleka Isaka, akaambia usimtoe, geuka nyuma yako. Akaona nani? Akaona mwana kondoo amenaswa pale. Aliyetoa ni Mungu. Sasa milioni 1 njoo hapa mbele. Haya, 500,000 wanaofuata. Njoo hapa mbele. 500,000 waje hapa mbele. 200,000. Milioni 1 hapa. Wanyosha mkono. Kwa sababu hili ni swala la moyo kabisa na kuamini kabisa, na kuna kitu kinakwenda kutokea. Hakuna sababu ya kujali kwamba hii hela inaenda kutumikaje. Lakini hawa wote hapa ni milioni moja moja hapa. Hapa nyuma 500,000. Pale nyuma 200,000. Mwisho 100,000. Mimi siwezi kwenda chini ya hapo. Ninyi hapa ni wachungaji.